Zama za Mtume Muhammad, kuna vijana wawili Madina pale aliwaoza, wakaoana mke na mume. Baada ya kuoana, mwanaume akaenda siri ya kibiashara, liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif. Waarabu tokea zama hizo misafara yao kuskus na kaskasi ya Maka, saba Yemen na Sham, Syria au Suria, ndio sehemu walikuwa wanapenda kufanya biashara. Basi kijana huyu mkewe ni mpya, akamaliza saba, baki mwanamke mwari mpe siku 7, alokuwa thayib mpe siku 3, haki yake. Alipomaliza siku 7 akaambia zaujati, mke wangu kipenzi, ndo nishakuoa, lazima tutafute maisha, ni haki yako mimi nikulishe, nikuvishe, nikupendezeshe. Naomba niende nje ya Maka, nchi ya Syria, pengine nikaupiga mwezi, naenda kutafuta maisha, naenda kuhangaika kwa sababu yako, nahitaji dua yako, lakini mimi ndo mumeo. Unajua maana ya kupeana mkono, uzawijuka bima amara Allah imsakin bima'rufin au tasrihun biihsan. Nimepeana mkono na babako mimi kukuoa, ina maana baada ya usimamizi wa babako ni mimi sasa, na mimi ana ghayura na wivu, na wivu ni haki yangu. Nasema kama baba wa familia, natoka ichi kizingiti cha mlango, usithubutu kutoka. Pesa hizo hapo, chakula hicho hapo, asikutoe yoyote, si yoyote. Aje babangu mzazi akikwambia njoo, usitoke, mimi ndo mume wako, kwa heri, naondoka. Sahaba wa Mtume akaondoka. Alivyoondoka akaukata mwezi ughaibuni, huku nyuma ikatokea dharura. Binti yule babake mzazi akapata maradhi, kaugua vitu kama stroke, maradhi mabaya yamemkuta. Kaka yake akaja, bimaana ya shemeji, akaambia ukhti, chukua kila unachokijua wewe, ilhaq, mzee anaumwa, na ukisikia lolote usibishe, lakini twende hivi sasa ukamwone baba yako. Binti akalia, kapatwa nini mzee? Ninavyompenda baba yangu, huwa ahabu ilayya min nafsi min mali min kulli shay, baba nampenda kuliko chochote, nampenda sana baba yangu, mimi ndo kipenzi chake. Lakini kuna kadhia moja, kuna kadhia moja. Najua mume wangu alivyokuja huko kunioa. Sikilizeni Waislamu, sahabia wa Mtume anamwambia kaka yake, alivyokuja kunioa kaka huyu hajanikuta kwenye miti, alitaradhia kwa wazee wangu, wakamkubali alivyo, wakaniozesha. Lakini sasa alivyotoka alisema mimi nisitoke kwa amri ya babake, bila shaka hata kwa amri ya mzazi wangu nisitoke. Lan akhruja, wallahi sitoki. Lakini kwa sababu Mtume yupo, ndo kadhi wa zama hizi, anaweza akaivunja amri ya mume wangu. Hebu nenda kamwambie Mtume wa Allah, lakini mimi sitoki mpaka nisikie anasema nini Mtume. Angalia taa ya mwanamke hii. Akatoka mwanaume yule mguu mosi mguu pili mpaka kwa Mtume wa Allah. Fa akhbara bi khabarihi, akampa ile full information, Mtume mzee anaumwa, na mzee mwenyewe ni sahaba wa Mtume Muhammad. Angalia jibu la Mtume wa Islam. Mtume akasema ta'ati li zawjiha khairun min i'adati abiha, taa ya mumewe ni bora kuliko kwenda kumkagua baba yake. Nendeni mkauguze, usivunje amri ya mtu, mwache akae hapo hapo. Huyu ni mtume wa Allah, huyu ni mtume wa Allah. Mama yako mzazi ana daraja kubwa sana. Mama yako mzazi daraja yake ni nzito. Hata kama unasali sunna akaambia ya fulani taal njoo, basi itakiwa uvunje sunna ile ukamsikilize. Lakini ukiwa umeshaolewa akakuita mama akakuita na mume, nenda akamsikilize mume wako, kwa sababu tayari kashapewa mamlaka. Kwa sababu Lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda ahadan, haya maneno ya Mtume, ingekuwa nina uwezo mimi kutoa amri viumbe wasujudiane baada ya kumsujudia Mwenyezi Mungu, wanawake wote ningewafardhishia wakimsujudia Mwenyezi Mungu kutoa mara tano, wakatoe sijida nyingine kwa waume zao. Hii ni amri ya Mtume, kwa sababu mzazi wako wewe asipokuridhia mwanaume unakwenda motoni. Kwa hiyo mzazi wako ni mlango wa dunia na ni mlango wa pepo. Vivyo hivyo mwanamke yoyote asipopata radhi za mume wake anakwenda motoni. Alikuta Mtume Isra wal Mi'raj, mateso ya wanawake wale ambao hawakuridhiwa na waume zao. Kwa hiyo nendeni mkauguze. Akaja kwa dada yake akamwambia, basi baki msubiri mumeo. Mtume wa Allah kwa mdomo mpana, bimili famihi, kasema intadhir. Akaambia haya, mtolee salamu. Wale wakaambiwa kazuiwa, wanaijua heshima ya Mtume, hawakusema kitu. Siku hazikupita mbili, yule mzee akafariki. Kaka kapaniki, akaenda mbio kwa dada yake, akamwambia usilie, na sina njia ya kukuambia, lakini mzee kafariki, twende angalau ukamuone, umbusu, umpe dua zako za mwisho, ukalie pamoja na mama, ndo alokuleta duniani kama sababu. Dada akalia sana, akaambia wallahi lan nakhruja, sitoki, siwezi kwenda, hajarudi. Lakini kwa hili la mauti ni fatara kubwa, hebu nenda kwa Mtume wa Allah, atasema nini? Alivyoenda kuelezewa Mtume, Mtume anasema mimi hapa sahaba wangu kafa, nakuja tukamzike na mimi nitamsalia. Kuna fadhila kuswaliwa maiti yako na Mtume Muhammad. Ama yule binti nasema hivi, ta'at li zawjiha khairun min janazati abiha, taa ya mumewe ni bora kuliko msiba wa babake. Huyu aliokufa maisha yashakwisha, wacha waliokuwa hai waendelee na taratibu, amsubiri mume wake. Angalia kadhia nzito hii. Basi wakaenda kuzika, akalia ndani ya nyumba mnyonge peke yake. Baba yule baada ya muda akarudi. Alivyorudi usiku ule, akaenda kwa mke wake. Wanasema yule mke wake alivyokuwa na taa kubwa kwa mumewe, hakumpokea kwa kisirani. Umeyakoroga, njoo uyanywe sasa, si unajiona mjaidina sana? Wanasema tasannaatu. Kwanza alijiremba mno kuliko siku zote, utafikiri ni siku ya harusi. Wataqarrabtuhu al-asha, kisha akaona mume wake ni siku nyingi yuko nje ya mji, akamkaribisha na chakula chingine cha pili. Kisha alivyoona mume wake stress zishatulia, kapumzika, wakaanza kuzungumza, wakaweka mushtama, kikao chao kidogo. Mume anamuuliza, haya mke wangu vipi? Ambia hapa alhamdulillah, salama, hamna lolote lililotokea. Ambia kidogo, babangu aliumwa, aliumwa sana. Mume kasahau amri zake, ambia vipi, ulivyoenda kumtembelea alikuwaje? Ambia sijaenda. Si uliniambia nsiende? Ambia unanitafutia ubaya binti wewe, kwani mimi nimekukataza babako akiumwa? Mimi si nilisema tu ule msisitizo. Ambia uliniambia nsiende. Kisha akaja kakangu nikamwambia kamuulize Mtume. Ambia yani amefika mpaka kwa Mtume tena? Ambia naam, lakini Mtume kasema nisiende. Ushaniharibia. Mtume ataniona mimi ni mtu katili, kwa nini umefanya hivi? Wivu tu umenishika. Ambia kuna kubwa zaidi. Lipi? Amekufa. Ambia mzee kafa. Ambia naam. Ulikaa msiba mpaka ukaisha. Ambia pia sijaenda kuzika. Ambia la haula wala quwwata. Umebaki hapa hapa. Ambia amri yako mume wangu, uliniambia nisitoke. Na Mtume alipoulizwa alisema eti mimi kutekeleza amri yako ni bora kiakhera kithawabu kuliko kwenda kupata thawabu za kumzika mzee wangu. Angalia, huyu bwana akasema haya mambo makubwa, wacha niende kwa Mtume Muhammad. Alipofika anamwambia, anamkia Mtume, Mtume salamu alaikum ya Rasulullah. Mtume anamuitikia, lakini huyu bwana ana haya haya usoni.
Lakini Mtume anambia hani allak, wallahi kongere, asante, hongera we kijana. Yeye anajiuliza hizi mapongezi za kitu gani tena? Mbona napongezwa au Mtume hajanijua? Kisha Mtume akamwambia laqad ghafara Allahu abiha li ta'atiha lak. Maneno ninayokuambia mimi ambaye sizungumzi kwa utashi isipokuwa ni wahi kutoka mbinguni. Laqad ghafara Allahu abiha, Mwenyezi Mungu amemsamehe mkwe wako, amemsamehe babake binti madhambi yake na kamuingiza peponi. Limadha ya Rasulullah, kwa kitu gani kasamehewa? Ambia li ta'atiha lak, kwa sababu ya ule utiifu wake kwako wewe. Baba kamlea binti yake, kamfundisha taa ya mume. Leo ule wema wa binti yake unamfaa kaburini. Ulama wanasema wema wa mwanamke ni huu, Waislamu. Kwa hiyo wazazi wengi wapo makaburini. Binti kama anataka kumridhisha mzazi wake, kumpunguzia adhabu, aamiliane vizuri na ahli wake, awe na taa kwa mume wake. Siku hizo Sayyida Fatima Zahra alikosana na Sayyidina Ali, huyu ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa maana nyingine ni katika wale wanawake watukufu wanne peponi, Sayyida Maryam alaiha salam, Sayyida Khadija binti Khuwailid, Sayyida Asiya binti Muzahim na Fatima binti Rasulillah. Hao wanawake watukufu wa peponi wanne. Akakosana na mumewe siku hizo, akamwomba mume msamaha, akamwomba mume msamaha. Waislamu nisikilizeni, hakuna dhambi inayopendeza usoni mwa yoyote, lakini kuna baadhi ya dhambi akizifanya mtu fulani haipendezi hata kidogo. Ulevi haufai, lakini sasa hivi utoke msikitini uone kizee kikongwe kimelewa, tena kibibi chakali, eti kimelewa, utashangaa. Bibi hana haya, kalewa mpaka anavua nguo. Lakini ukimkuta kijana kalewa anafanya fujo, sema mambo ya vijana, ujana wenda azimu. Lakini vivyo hivyo kiburi hakifai kwa watu wote, lakini kinakuwa kibaya zaidi akiwa nacho kiburi mwanamke. Miongoni mwa alama ya kiburi mwanamke, haombi radhi kwa mume wake akikosa. Tena mara nyingine mwanaume anasema basi mwambieni aniombe radhi yaishe, japo hiyo radhi ya kuomba haina faida yoyote. Mwambieni aniombe msamaha. Mimi nikuombe msamaha wewe kwa kipi? Mimi nikuombe msamaha? Sikuombi msamaha, nafanya lolote unaolijua. Mara nyingine mwanaume anashuka tu. Sasa mtizame binti wa mwanamke, mwanamke mtukufu kuliko wewe, anamuomba Sayyidina Ali msamaha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka mara 50, na zote anamsamehe. Alafu analia tu, akamwambia sikiliza we binti, umezidi sasa, unaniomba msamaha mara zote na kusamehe, unataka nini? Ambia sijui kama Allah kanisamehe. Kamuulize babako. Anatoka anaenda mpaka kwa Rasulullah. Akifika pale, ambia ya Rasulullah, nimemkosea mume wangu Ali, nimemuomba msamaha mara nyingi na zote kanisamehe, niulizie Mwenyezi Mungu kashanisamehe. Jibu la Mtume anasema, mwanangu, Mwenyezi Mungu kaweka radhi zake pamoja na radhi za mume wako, kaweka ghadhabu zake pamoja na ghadhabu za mume wako. Ikiwa Ali amekusamehe, Mwenyezi Mungu ashakuridhia na ashakusamehe. Yareti ungelala leo mwanangu Fatima ukafa usiku ukiwa Ali yupo na hasira na wewe hajakusamehe, mi babako Muhammadin singethubutu kusogea katika jeneza lako. Mume ni kitu kikubwa sana, na tukisema haya hatuwapanii wanawake, ila tunataka kuonesha wema mkubwa unaopatikana kwa mwanamke, hasa hasa akiwa anapaa na mumewe. Angalia mwanamke hana stara, stara zake ni mbili. Mwanamke akifa tukamzika amestirika. Stara ya pili, mwanamke akiolewa amestirika. Nasema kwa mdomo mpana, mwanamke awe anasoma, mwanamke awe waziri, mwanamke awe nani, kama hajaolewa na kama hajafa hana stara. Na dini ya mwanamke yoyote duniani ni kama kidole, hata awe na juzuu 30, hata awe na uchamungu gani, dini yake ni kidole. Mwanamke ikifanywa hivi tu ishaondoka. Dini ya mwanamke Inategemea nguvu ya mwanamume, na ndio maana wanawake wangekuwa wanaijua akhera alivyo, kila mwanamke angelia aolewe, kwa sababu mwanamke akiolewa, akimtizama mume wake, akitizama na mume wake, akitabasamu tu, anaandikiwa ametoa sadaka. Akifanya kazi yake yoyote ya nyumbani tu, anaandikiwa ametoa sadaka. Akistareheka na mumewe muda wote ule akiwa mchafu mpaka ajitwahirishe, anaandikiwa ametoa sadaka. Akabeba mimba ya mumewe na dhiki yote ile, akaunti yake Allah anaifungua, inaingia thawabu. Na kama atakufa kwa uzazi huo, basi Mungu anamwandikia miongoni mwa mashahidi. Na kama atajifungua akiwa salama salimini, surprise ya Allah anamfutia madhambi yote mwanamke.